Karibu na mume wako aliyefariki. Sasa wewe ufanye kitu, sasa utaona analala, uende ukae karibu na miguu yake, akitikisa miguu atasikia mtu haiko karibu yake, anamwambia wewe nani? Kwa sababu namna ameisha kula na shiba, akampata mtoto namna akapata mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hicho ndicho kitu tunamalizia na Timotheo. Tunamalizia na Timotheo. Timotheo wa kwanza 16 mstari wa Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17. 6:17. Kila mmoja uandike maneno, utakuja kuuliza wala hutakuja kuuliza, lakini yaweke kichwani. Inasema nini? Mtumishi wa Mungu mwenyewe amepata Timotheo wa kwanza 6 mstari wa Baba, kama umepata usiangalie mzee wa kanisa, unasimama tu, tunakomboa muda. Twende baba.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune,
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, tuende kuwaonya wasio na majivuno.
wala wasiutumainie utajiri usio yakini,
Huu utajiri walio nao wasiutumainie. Huo utajiri ni wa kuisha tu.
bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote,
Mungu anayetupa vitu vyote tuwe tunamtumainia. Ndio wanakuambia seme usihangaike utakula nini kesho, utakula nini. Mungu anajua. Twende.
atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Tuvitumie kwa furaha. Twende. Huko verse hapo, endelea kusoma, nitakwambia utasimamia.
Watende mema,
Waambie matajiri wafanye nini? Watende mema. Ha?
wawe matajiri kwa kutenda mema,
Watende mema ili wawe matajiri kwa kutenda mema mbinguni.
wawe tayari kutoa mali zao,
Wawe tayari hao matajiri kutoa. Niliwaambia ni nini kutoa? Niliwaambia ni nini? Niliwaambia ni amri. Mtu asije kuchanganya nini na nini. Ni amri kufundisha watu kumtolea Mungu. Ndio maisha ya paradiso. Ukishakuwa umeokoka, ukatubu dhambi, unakubali kumtumikia Yesu, unajiweka sasa kutoa. Ndio kazi ya mshirika kanisani. Hao wachungaji wanawaogopa kwa sababu wanaona kama mtaona kama wanakuwa waombaomba. Ndio maana wawaonyi, lakini sisi wahubiri tunapiga, tunakanyaga, tunaharibu, tunaondoka. Mchungaji anaweka maji, anaweka na mbolea. Mhubiri hakuwake naogopa. Ukiwa mhubiri usiogope kusema. Wewe mhubiri, hubiri neno la Mungu namna lilivyo. Wewe kwa sababu utaulizwa. Mchungaji yeye wa kondoo anakuja kuambia kondoo zangu njoni hapa, ya kale kahubiri nako kalisema sana, lakini naye kuroho ya bora unapona. Siku hizi ameleta sadaka. Hivyo lakini wewe ushasema. Amen. Muagize matajiri wa dunia ya sasa. Muambie watoe mali zao kwa kutenda mema ili wawe matajiri. Twende baba.
washirikiane na wengine kwa moyo,
Washirikiane na wengine kujenga kanisa.
huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao,
Maana unapotoa unajiwekea msingi mzuri wa mbinguni kwa wakati utakapokuja pale utakapolia, ndio msingi wako.
ili wapate,
Dada yangu unatoaka? Ningana nauliza dada yangu hapa katikati karibu na mchungaji kwa nasoma Biblia. Biblia iko kichwa chako. Hivyo dada yangu unatoaka kweli? Unajua kutoa namna kulivyo, hawatoaka kama ni vingi. Unapotoa 100 unazidi mwenyewe anatoa 100. Senti ya mjane Mungu akasema hii nimeikubali. Bwana Yesu asifiwe. Tafutani kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Aha.
ili wapate uzima ulio
Ulio wa kweli kweli.
kweli kweli.
Yeah. Ili wapate uzima ulio wa kweli kweli, watoe mali zao, washirikiane na wengine, wapate uzima ulio wa kweli. Si uzima wa kipande, uzima ulio wa kweli. Maana wao wanaeneza 100 kwa 100.
Amina.
Mbinguni tutaogopana. Utakutana mtu taji zilianzia kumguu. Taji, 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 taji. Utasema, kale kama niliona kalikuwa hivi. Uliimba taji, ulitowaka, vyote vinafanana na wewe. Ili upate uzima ulio Mungu akaniambia wewe unakaa kaa, wewe si ni shemasi. Panga viti, piga deki. Simwambia, mama leo tunaona anza kunasema baba, Mungu aliniambia. Kwenye Mungu ataniambia niwe napiga deki kanisani, kanisa kubwa liko kama mara tatu ya hii. Tunalikalia watu watatu. Tunapiga deki, tunamaliza viti kunyanyua, kwa vile viti vya tunanyanyua. Mungu ananiambia wewe unafanya hivi. Nasema Mungu hujaridhika kwa sababu naimba. Hujaridhika kwa sababu naomba. Mpaka nione nanyanyua na vitu. Mungu ndo anavyotaka hivi. Tunatumika kwa sababu tunajua Mungu anaona tusipoteze.
Amen.
Amen. Tukapate mataji na mataji. Watu walikuona uko wa chini, lakini mbinguni subiri tufike kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaacha swali kama kuna mtu atauliza, karibu. Kama kuna mtu atauliza, tunaacha nafasi.
Basi
Uliza, wachungaji wako hapo takujibu.
Swali
Uliza tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu ninauliza liko tofauti kidogo na swali tofauti kidogo.
Uliza tu.
Sawa. Swali langu nauliza la kwanza kwamba ni kwa nini ndoa za sasa hivi za Wakristo zinavunjika sana kuliko mwanzo, na kwa nini ndoa za Wakristo zinakuwa na migogoro sana, hata kama wanakuwa kanisani wanasali, lakini unakuta kuna migogoro sana, na wakati ni ndoa ambazo zilitakiwa ziwe kama za mfano wa kuigwa. Na swali langu la tatu ni kwa nini ndoa inapovunjika ya Mkristo wakakaa muda wa kutosha, unafika wakati Wakristo au viongozi wa makanisa wanawekwa
Nikaa tuanzishe maswali.